Adhabu za kwenda kinyume, mtu kwenda kinyume kauli yake na matendo yake ambayo anayo kila siku. Maneno anayatamka mwanadamu yako upande wa kulia, vitendo vyake anavyovifanya viko upande wa kushoto. Adhabu yake mtu huyu iko ya namna gani atakaporudi kwa Mola wake? Insha Allahu Taala, hii itakuwa ndiyo unwani yetu ya leo. Tumombe Allah tuwafikishe kuieleza kama vile ambavyo inastahiki. Ibadallah, ndugu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye kitabu chake, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ametuita kwa sifa ya imani kwamba mlio muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa yeye ni wahidul ahad, yeye ndiye khaliqus samawati wal ard, yeye ndiye muumba wa mbingu na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Ni mmoja wa pekee ambaye amekuwekeni katika mgongo huu wa dunia, hana mshirika na apaswa yeye peke yake kuabudiwa. Kwamba ikiwa nyinyi mmemwamini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, anauliza swali, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini, mbona mnafanya, mbona mnasema yale ambayo msiyoyatenda, yale msiyoyafanya? Kwa nini maneno yenu yako kinyume na vitendo vyenu? Yatokezea mmoja wetu anatoa amri kuamrisha mwingine, simamisha swala tano kwa kila siku. Amri hii anakuamrisha wewe. Funga Ramadhan, toa zaka, sadaka na nyinginezo. Tii wazazi wawili, wafanyie wema majirani zako. Lakini anapojirudi katika yeye nafsi yake, anajikuta mtu kama huyu ni sufuri kwenye yale anayoamrisha watu. Kwa nini mnayafanya yale ambayo mnayasema, yale ambayo nyinyi hamyafanyi? Kabura maqtan inda Allahi, jambo hilo limekuwa ni chukizo kubwa mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. An taqulu ma la taf'alun, kwa kule kwenu nyinyi kusema yale msiyoyafanya. Chukizo lenye kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote mtu ambaye ameingia kwenye makasiriko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu kama hakurudi kwa Allah kwa kutubia, basi imekuwa kwake ni hasara iliyoje. Allah tukinge kuwa miongoni mwa hasara hizo. Allah tuepushe miongoni mwa waliokula hasara, kwa sababu hasara hii humfanya mtu ajutie nafsi yake pale Allah anapomtia mkononi siku ya kurudia kwake, na sio mwisho mwema. Sababu ya kuteremka hii aya ya ayyuhalladhina amanu, yaqulu Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Ibn Abbas anasema ya kwamba kana nasum minal mu'minin qabla an yufrada alayhimul jihad, ilikuwa watu miongoni mwa waumini kabla ya kuteremka au kufaradhishwa faradhi ya jihad, kwamba sasa nendeni mkapigane vita, kabla ya kufaradhishwa hili jambo, basi kanu yaqulun, walikuwa wakisema ya kwamba lawadidna lau anna Allaha, twatamani sisi lau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala dallana ala afdalil a'mali, lau kwamba Allah atatuonesha, atatujulisha bora ya amali, yani kuwepo na amali iliyokuwa bora zaidi ya nyingine. Tutamani sana Allah atuoneshe ili tuweze kuiendea amali kama hiyo, kwa sababu ndani yake kuna kheri nyingi sana ambazo tutazivuna sisi wakati wa kuiendea amali hiyo. Fana'mala bihi, ili tuweze kuifanyia kazi hiyo amali. Fa akhbara Allahu azza wa jalla nabiyahu, Allah mtukufu akampa habari nabii wake sallallahu alayhi wasallam, anna afdala al-a'mali, ya kwamba bora katika matendo yote, akasema kwamba al-imanu bihi, ni kumwamini yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna amali itakayozidi imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wajihadu ahli almaasiya, na kupigana vita na watu wa maasiya, kupambana nao na watu wa maasiya katika miji. Ni hatari kuwepo kwa watu wa sampuli hii, kupotea neema kwa kuwepo kwa watu wa maasiya, na kama mbalimbali huenea kwa kuwepo watu wa sampuli kama hizi. Kwa hivyo kupambana nao watu kama hawa. Falamma nazala aljihad, ilipoteremka aya za kufaradhisha jihadi, kariha dhalika nasu minal mu'minin, wako miongoni mwa watu wakachukia lile jambo la kuambiwa kwamba sasa tokeni muende mkapambane na wale maadui zenu ambao ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kuipiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tokeni muende mkapambane nao watu hawa. Kariha dhalik, walichukia kwa jambo hilo. Washaqqa alaihim amrahu, na jambo la kwenda kupambana likawa ni zito ndani ya nafsi zao kutoka, kwamba tumeacha mali zetu nyumbani kwenda kupambana na maadui, huenda tukauawa huko huko, tusirudi tena nyumbani. Kwa hiyo jambo hili likawa ni zito wao kutoka. Faqala subhanahu wa ta'ala, kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, lima taquluna ma la taf'alun, mbona mwayasema yale msiyoyafanya? Hivi punde mlitamani kwamba nyinyi mpewe amali iliyokuwa bora zaidi, tayari mmeshateremshiwa amali iliyokuwa bora zaidi. Yawaje leo mna khalifu kauli zenu, vitendo vyenu. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye munasaba wa tokeo lenye kuzungumziwa hapa kwamba kwenda kinyume na yale ambayo watu wanayasema, asema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba ataamuruna an-nasa bilbirri, je, hivi nyie mnaamrisha watu kufanya wema? Watansauna anfusakum, na mwazisahau nyinyi nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitaba, ilhali ya kwamba nyinyi mnacho kitabu mnakisoma. Allah amekuteremshieni kitabu kina mafundisho ndani yake, kuna awamiri zote ameziweka kwa ajili ya maslahi ya maisha yenu ya kidunia na akhera. Kwa nini mnakwenda kinyume nazo amri hizo? Ndani ya kitabu hicho kuna makatazo ambayo yapo mmewekewa yenye hasara ya maisha yenu ya dunia na akhera, yawaje muende kinyume na kauli zenu? Iwapo wewe unamwamrisha mwingine lakini unakwenda kinyume nalo jambo hilo, vipi litokezee jambo kama hilo? Ataamuruna nnasa bilbirri, hivi nyinyi mnaamrisha watu kufanya wema, watansauna anfusakum, na mkiwa mnasahau nafsi zenu.